Jamani, huyu mwenzetu anasema kwamba mimi nimenunua kiwanja chenye umiliki na sijabadilisha umiliki, nimeshajenga, kuna shida? Jibu ni kwamba jitahidi kufanya transfer, hamisha hiyo miliki ije kwenye jina lako kwa sababu zifuatazo. Kwanza, usalama wa eneo lako. Kwa sasa hivi hicho kiwanja bado kinamtambua yule mmiliki wa kwanza. Kwa hiyo hata ukienda kufanya official search sasa hivi utakuta mmiliki wa hicho kiwanja ni yule wa kwanza na wala sio wewe. Sawa jamani, kitu ambacho kitakuletea wewe hata ugumu pale ambapo unataka kuuza. Kuna watu wengine wanataka hati iendane na muuzaji. Kwa hiyo kama hati itakuwa inamsoma mtu tofauti na anayetaka kuuza ni mtu tofauti, itakuwa ngumu. Sawa? Lakini kitu cha pili ni gharama ya hiyo transfer. Ardhi inapanda value kila siku. Kwa hiyo gharama ambayo ilitakiwa itumie sasa hivi kufanya transfer itakuwa ni tofauti na gharama ambayo utaitumia kipindi hicho ambacho wewe unataka kufanya transfer, itakuwa imeongezeka. Sawa jamani? Lakini namba tatu, kuna watu ambao ni vigeugeu. Ameuza mwenyewe kwa hiari yake, lakini mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu au mwaka mmoja, wengine wakiona bado hujabadilisha umiliki, analalamika kwamba hati yake imepotea. Kwa hiyo anaomba hati nyingine mpya, kitu ambacho kitakuingiza wewe kwenye mgogoro tena, kuanza kusumbuka mahakamani na wapi. Unaona? Kuna watu ambao wako tayari kwenda mahakamani, wako tayari kwenda wapi, kwenda wapi, ni mradi tu kupotezeana muda. Sawa jamani? Kwa hiyo kabla hujapotezewa muda, jitahidi ufanye transfer ya hilo eneo lako. Sawa?